Elekezeni TANROADS na mkurugenzi wa barabara kutoka wizarani kama ifuatavyo. Leo ni tarehe 31, mpaka itakapofika tarehe 28 ya Februari, maana mwezi huu unaisha tarehe 28, si ndivyo hivyo? Mwemeshafuata taratibu zote za kuvunja mkataba wa huyo ndugu na tumfukuze kwenye kazi yetu. Ikifika tarehe 28 muwe mmeshafuata taratibu zote za kumfukuza kazi kibarua huyo ambaye tulimwajiri afanye kazi ya kujenga Kyerwa mpaka Omurushaka. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nimewasikieni katika ripoti mnanieleza ya kwamba mmemwagiza atoe na alete taarifa ya bilioni 9 fedha za walipa kodi wa nchi hii amezitumiaje. Nami nataka ripoti hiyo ili vyombo vya dola viweze kufanya kazi yake, na ikiwa kama wamechukua fedha zetu wakazitumia kwa maana nyingine ya kuzitumia, tutawachukulia hatua kali sana, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani waende wakajibu mashtaka ya uhujumu wa uchumi wa taifa letu. Jambo la tatu, tutakapovunja mkataba na kampuni hili ambalo linaonyesha rekodi yake kuwa haipendezi, nitaomba muandae barua rasmi kabisa itakayotoka kwetu Wizara ya Ujenzi kwenda kwa shirika letu linalofanya kazi ya kusimamia taratibu za manunuzi, yani PPRA, na kwa blacklist wasipewe kazi nyingine yoyote katika nchi hii ya Tanzania. Hawa waharibu wa mambo yetu. Nimetoa maelekezo na maagizo yote hayo yafanyike katika muda wa siku zisizozidi 28, kwa maana ya mwezi mmoja. Nataka kila kitu kiwe kimekaa sawa sawa, documents zote ziwe zimekaa sawa sawa, kila jambo limekaa sawa sawa. Mwisho, wako wasimamizi wa huu mradi na wenyewe muwakague kama wamefuatiliza vizuri taratibu zote zinazohusu mawasiliano, zinazohusu kumsimamia mkandarasi, na wao ikiwa hawakuchukua wajibu wao vizuri, na hii nakupeni onyo wataalamu wangu wote wa TANROADS nchi nzima, mnapokuwa mnasimamia miradi, ikiwa kama mkandarasi ni mzembe, hakuna kucheka naye. Hakikisha unafuata taratibu za kimkataba. Kama inahusu kikao, kikao kikaliwe, minutes zipatikane. Kama inahusu kumpa notisi, notisi itolewe tena kwa ushahidi. Kama inahusu kukaa kikao cha kiuongozi, yani high level meeting, kikao kikaliwe na minutes zipatikane. Hatua zote. Hatutapenda kuona sisi tunakwenda kumfukuza kazi tuliyempa kazi, kisha tunakwenda kushindwa mahakamani. Ili uwe katika sehemu salama, nataka taratibu zote katika mwezi huu, karatasi zote za kimkataba, za kisheria zikae sawa sawa, tufike mwisho na jambo hili. Na kuagizeni pia wataalamu wangu kutoka Wizara ya Ujenzi na TANROADS kama ifuatavyo. Hili ni agizo namba 4. Nimeipita hii barabara, nimeiona hali ya barabara sio nzuri kwa sababu haifanyiwi maintenance. Kahawa zinapita kwa tabu, ndizi zinakwenda kwa shida, watu wanaokwenda mahospitalini wanapata tabu, wananchi wanaokwenda katika kazi zao za kijamii wanapata shida. Tafuteni njia ya kufanya haraka, tafuteni mkandarasi yeyote wa ndani kutoka katika sehemu ya fedha za mradi huu, rekebisheni hiyo barabara ndani ya huo mwezi mmoja, watu wapite kwa usalama. Barabara hii ya Kyerwa ikae vizuri, mabasi ya abiria yapite na watu nauli zikae sawa sawa.
Na mwisho ni maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tunapotengeneza hizi barabara ni lazima tuweke na taa za barabarani. Hakikisheni ya kwamba maeneo hayo yenye miji mikubwa watu wanapata.